Hali haionekani. Yesu amenyamaza kwako kwa sababu wewe ulinyamaza ukaanza kutembea kwa akili yako. Endelea msomaji.
Mstari wa 31. Ng'ombe wako atachinjwa mbele ya macho yako, usile nyama yake. Utanyang'anywa punda wako mbele ya uso wako kwa jeuri, usirudishiwe. Kondoo zako watapewa adui zako, usipate mtu wa kukuokoa. Mstari wa 32. Wanao na binti zako litapewa taifa lingine, na macho yako yataangalia na kuzimia kwa kuwatamani mchana kutwa, wala hapatakuwa na kitu katika uwezo wa mkono wako.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Leo ng'ombe wako wanachinjwa, ni hizo fedha unazopeleka kupanda mbegu. Najua hauna ng'ombe au yule mtumishi hajakwambia leta ng'ombe, ila kwa mganga ng'ombe unapeleka na nyama hauli, unaishia kutazama kwa macho. Lakini Mungu alikuwa amekufanikisha katika lile pato la kwanza. Ungemuuliza Yesu, nipite njia gani sasa? Usingebeba ng'ombe mzima mzima na punda wako kwenda kubeba mizigo ya watu, wakati wewe unateseka, wakati wewe unamhitaji yule punda akusaidie wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Leo kwa viongozi, sisi viongozi, kwa kuto kuijua njia mapema, watoto wetu wamechukuliwa na taifa jingine. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe. Yaani mimi ninapomtafuta Yesu kwa bidii, mwanangu mmoja asisimame hapa, moyo wangu unabaki na maumivu. Lile ni taifa lililomchukulia, linamfundisha na linamuonyesha njia impasayo apite. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ni haki yangu mimi, yeye alisi maisha yale ninayopitia. Bwana apewe sifa. Yesu asifiwe. Leo mtoto wa mlokole kwenda kuolewa na asiyemjua Mungu ni taifa kuingilia ule ufalme wako wewe. Kwa macho yako yatabaki yanaangalia kwa kutamani kwamba yaani mwanangu angeolewa na mtu anayemjua Mungu ingekuwa sawa, lakini huwezi, kwa sababu lile taifa limemuwahi likamfundisha na likamwonyesha ya kwamba njoo huku, mume anapatikana huku. Huenda amekaa kanisani hata akachelewa kuchumbiwa, lakini kanisa ni aibu kwetu. Haleluya. Ni aibu kwa mimi na wewe. Haleluya. Kwa sababu kwa nini haya yatupate sisi? Kwa nini tulime mizabibu na tusile matunda yake? Kwa nini baraka za Ibrahimu zilipita kwa mtoto, kwa wajukuu na kwa vitukuu? Njia yake yule mtu ilikuwa sahihi, mafundisho yake yule mtu yalikuwa ya kweli, na Roho Mtakatifu akasimama akaendelea kufundisha na kuhudumia. Kinachotuletea shida, wana wa Mungu, kanisa, kumekuwa na kaujanja ujanja. Mchana huu unafundishwa na unaelewa na umepiga makofi, huenda hata umelia machozi mengi, lakini ole wako utakapopita ule mlango, huitaki tena ile kweli ya Mungu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Utakapotoka hapa hutaki tena kukaa na kusikiliza ile sauti iliyokusemesha na kukufundisha njia unayopaswa kupitia. Unaenda kufanya ya kwako, unamhuzunisha Roho Mtakatifu, anajitenga na wewe, anakuacha uwafanye mambo yako. Bwana asifiwe. Israeli walipomkosea Mungu wakaenda kufanya yasiyowapasa, Biblia inasema Mungu alinyamaza, akawaacha watumie akili zao wenyewe, maana hawataki kusikia, hawataki kuelewa. Yeye anaye mwalimu au kiongozi wao Musa, anampa maelekezo Musa, anawaambia mwambie watoto wangu wafanye haya na haya, mimi nitajitukuza kwao, mimi nitaonekana kwao, mimi nitawavusha.
Na kuwafikisha nchi ya ahadi.
Amen.
Lakini wakiachana na Musa wanaenda kuwaza miungu ya baba yao. Wanamkasirisha Mungu. Mungu akawaacha watumie akili zao, wapite njia wanayoijua. Endelea kusoma ulipoishia.
Mstari wa 34. Hata uwe mwenye wazimu kwa ya unywayo na macho yako utakayoyaona, Bwana atakupiga magoti na miguu kwa jipu lililo zito usilopata kupozwa, tokea wayo mguu mpaka utosi wa kichwa.
Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana atakapokuacha utachanganyikiwa tu. Ule ubumbuazi utakuhusu, ule upofu utakuhusu. Sijui mimi wewe unapitia nini mchana wa leo. Biblia ilisema utapigwa kwa jipu, lakini jipu linaweza kuja kwa design yake. Ninaweza nikawa katika jangwa ambalo ni la shida na mateso makali, kwa sababu sikujua kiongozi wangu, sikujua njia ya kupitia. Nimepita katika lile bonde nikakutana na shida hiyo, lisiwe jipu la kawaida. Sasa basi, ni nini cha kufanya kama sintarudi kwa huyu Yesu kumwambia Baba, naomba nifundishe, maana mchana wa leo nataka kupona, mchana wa leo nataka kupata faida, mchana wa leo nataka kutembea kwenye ile njia inayopendezwa na wewe Mungu, ili niweze kufanikisha na nikapate faida. Mwana wa Mungu, hakuna njia iliyo ya kweli isipokuwa kumjua Yesu, kumpenda Yesu, kufuata maagizo yake, kusikiliza maelekezo yake, kutii maonyo yake.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Nimetangulia kusema viongozi wa kweli wanachukiwa. Ole wake sasa akuonye kwa habari ile unapokosea, atabaki na wachache. Maana hautaki kutembea katika njia ya maelekezo ya kimungu, lakini unataka mafanikio. Yesu asifiwe.
Amen.
Hautaki kutafuta utakatifu wa Mungu, lakini unataka kumtumikia Bwana. Bwana yupi? Sasa kiongozi akiwa kipofu, asipokuwa jasiri, asipoweza kukaripia, akakuonya ya kwamba mwanangu, kwa njia hii Mungu hawezi kushuka kwetu, atanyamaza. Itabidi sasa msaidizane kutafuta chumvi na vinginevyo vile ili mfanikishwe, maana mko hoi kwa habari ya kiroho, kwa habari ya utukufu wa Mungu kushuka katikati yenu na kuonyesha yale yaliyofichika na kuiona njia iwapasayo. Hamna anayeiona, maana wote ni vipofu na mwisho ni mbaya. Maana Biblia haikunyamaza kimya. Kipofu hana shida kwa sababu hajui, ila yule anayemuongoza. Biblia iliandika hivi, na alaniwe ampotoshaye kipofu, na ikasema watu wote waseme amina. Ina maana hakuna mjadala, huyu anajua na huyu hajui, lakini anashika ile fimbo anampeleka mahali kwenye hatari. Kwa nini Mungu asikulani wewe? Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Kuna watu ulikuja hapa kanisani ukaletwa na kiongozi. Haijalishi kiongozi wako huyu aliyekuleta hapa bado anampenda Yesu au amerudi nyuma, lakini tulioona wengi nao walirudi nyuma. Ni ngumu kusimama ikiwa kiongozi amechoka, ikiwa kiongozi amelegalega, ikiwa kiongozi ameishiwa nguvu, na mwongozaji atachoka tu. Haleluya, haleluya. Ni aibu kwa kanisa, ni aibu wana wa Mungu tunaomjua Mungu na tunayejua yeye ni kiongozi wa maisha yetu. Tunapokuwa na baraka tusiziishi, tunapokuwa na jipu tukashindwa kupona.
Tunapokuwa na mizimu ikashindwa kutuachia, ina maana bado tunakubali kutembea katika ile kongwa la utumwa. Hatujamjua Yesu vizuri wala hatujajua njia yake. Maana madhabahu zingine lazima zikuachie pale utakapokubali kutembea katika mtembeo wa Mungu. Chapia Yesu makofi hapo.
Amen.
Hakutasimama madhabahu mbili katika maisha yako ya wokovu ikiwa umekubali kumfuata Yesu. Bwana asifiwe. Shetani haachi kubipu, atabipu tu, lakini hakuwezi. Maana kiongozi yuko vizuri, njia ya kweli unaijua, mafundisho ya kweli amekufundisha. Adui amewahi akabungua akili. Huna muda wa kusikiliza mafundisho, unachoka. Huna muda wa kuja kwenye mafundisho, unachoka. Unataka upewe baraka Jumapili zipi ikiwa Jumatatu mpaka Jumapili hujasikia Yesu amesema nini kwako kwa habari ya kiroho? Ili unataka ukutane naye leo na kwambie kwamba utapokea wiki ijayo. Utapokea nini? Huenda kule katika maisha yako ulikuwa unapanda uharibifu, halafu unataka uje uvune wema. Yesu asifiwe. Wiki nzima huko ulikokuwa hujapata neema ya kumwambia Mungu chochote, lakini unataka leo upewe mema, upokee mema, wakati wiki nzima wewe hujamwinulia Mungu utukufu kwa jambo lolote. Umekutana hata na watu wasiomjua, umeshindwa kuelezea habari zake kwa sababu unaona aibu, kwa sababu ya njia unazopitia, kwa sababu ya mazingira unayoyaishi. Umeshindwa kusema habari zake, umeshindwa kuambia Mungu wetu yuko hivi. Umekutana na asiyeweza. Unajua ukimwambia Yesu anaweza atakuhoji na wewe. Bwana apewe sifa. Yesu asifiwe. Umenyamaza kimya, hujamwinulia Mungu utukufu kwa chochote, hujafanya kazi yake yoyote, lakini mwana wa Mungu leo unakuja na machozi mengi, unataka Yesu afanye. Tusidanganyike, kile tunachopanda ndicho tutakachovuna, yale tunayoyaishi ndiyo tutakayopokea, na ndiyo matunda ya uzao wetu. Haleluya! Wewe ukipanda hila hila, wale watoto wako nao wataishi maisha ya hila hila hivyo. Yesu asifiwe. Yaani mimi leo nikiwa mbea mbea mzuri, lazima Edina hatachomoka. Bwana apewe sifa. Bila Yesu hawezi kuwa salama. Bila Yesu hawezi kuwa mama mzuri au mbibi mzuri wa kesho kutwa. Lazima atatembelea ile laana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Uko tayari mchana wa leo kumjua Yesu? Uko tayari kuacha madhabahu nyingine kwa ajili ya kumsimamisha huyu Yesu akawe kiongozi na mwalimu wako sahihi, akufundishe njia utakayopitia na yale utakayoenda kuyafanya ili upate faida? Kama uko tayari, hebu kuwa mwanafunzi wa kutaka kufundishwa na huyu Yesu. Kuwa mwanafunzi unayetaka maelekezo. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Tusome Zaburi 81. 11 Zaburi 81 mstari wa 11.
Zaburi 81 mstari wa 11. Lakini watu wangu hawakuisikiliza sauti yangu, wala Israeli hawakunitaka. 12. Nikawaacha wakaenda kwa ukaidi wa mioyo yao, waenende katika mashauri yao. Laiti watu wangu wangenisikiliza, na Israeli angeenenda katika njia zangu, ningewadhili adui zao kwa upesi, na juu ya watesi wao ningegeuza mkono wangu.
Mstari wa 15. Wamchukiao Bwana wangenyenyekea mbele zake, bali wakati wao ungedumu milele. Naam, ningewalisha kwa unono wa ngano, ningewashibisha kwa asali itokayo mwambani.
Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu chapia Yesu makofi kwa maneno mazuri. Israeli hawapo, tupo mimi na wewe. Wao waliambiwa laiti wangesikiliza yale maonyo ya Mungu, Mungu angewashibisha kwa unono. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Wangeshiba asali na maziwa, ni vitu vizuri, vitu vitamaniwavyo, lakini kwa kuenda njia inayopendeza wenyewe, Mungu aliwaacha. Biblia haikunyamaza iliposema kwamba wangemsikiliza angewadhiri adui zao. Yaani mimi na wewe leo tukimsikiliza Mungu, tukifuata maelekezo yake, tukipita njia anayotaka, tukikubali kufundishwa na wewe na yeye, Biblia inasema hivi, yeye Bwana angejitukuza kwa adui yako kwa haraka. Tena Biblia imetumia neno upesi. Yaani pale unapopata shida, mwana wa Mungu, Mungu angeinuka upesi kukutia moyo, kukutetea, kukupigania. Ndipo hapo linatimia lile neno ya kwamba mwenye haki wa Mungu hawezi kutahayari kwa shida yoyote ile inayojiinua juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa chochote kinachomfuata mteule wa Mungu, mwenye kumsikiliza Mungu, mwenye kumpenda Mungu, mwenye kufuata yale maelekezo ambayo Mungu anatoa, pale unapopata shida, Yesu anakuja haraka kukutia nguvu, kukuhuisha. Unapata kichomi, anatia uzima haraka. Kabla jua halijachomoza, unaamka ukitukuza wema wake. Haleluya! Hebu punga mkono kwa Yesu kama na wewe unaweza kumuita kwa haraka naye akafanya. Lakini kwa sababu tumeiacha njia ya Bwana kanisa, tumeshindwa kusikiliza maelekezo yake, ndio maana tunatembea katika madhabahu hizo. Mchana wa leo, hebu kaa tayari kuvunja lile patano la kishetani na umsimamishe huyu Yesu akawe kiongozi na mwalimu wa maisha yako. Wakati huu ukipiga makofi ya afya na mtumishi wa Mungu akiwa anasogea kwa ajili ya kuharibu njia isiyotupasa na kuita madhabahu ya kimungu ili kwayo tuweze kujenga. Jina la Bwana libarikiwe. Ningekuwa mimi ningeongeza makofi ya afya.
Simama juu, pigia makofi neno la Bwana. Piga makofi na vigelegele. Haleluya. Watu wa kuabudu, karibu. Kuna jambo zuri limenenwa.